Kilele cha maadhimisho ya miaka 40 ya Dayosisi ya Kagera kilichotarajiwa kuwa tarehe 11 ya mwezi wa 8 2025 kimeahirishwa mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 8 2025 kutokana na sababu za msiba wa taifa wa aliyekuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Akizungumza na waumini, Mhashamu Baba Askofu Bendankeha alieleza jambo hilo kwa undani zaidi.
Ni tangazo maalum, ni tangazo maalum, na nimemuomba idhini Baba Askofu Mkuu baada ya kushauriana, baada ya kuzungumza, tumeona vyema tulilete kwenu. Kwenye ratiba yetu tuna mambo kadha wa kadha ya kufanya, na mojawapo ya jambo la kufanya ni siku ya Jumatatu tarehe 11 mwezi huu wa 8, ambayo ndiyo tulilenga iwe kilele cha maadhimisho yetu. Na kama mnavyojua, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye tulimwalika awe mgeni rasmi na akatoa maelekezo kwa sababu ya majukumu yake aliyonayo, akatoa maelekezo kwa ofisi ya waziri, naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Dr. Mashaka Biteko. Na kama mnavyojua, nchi yetu hii kwa sasa tuna msiba wa spika mstaafu Job Ndugai. Akatuomba kwa kutusihi sana kwamba tukuombe Baba Askofu, wewe askofu wa diocese na wewe askofu mkuu wa Kanisa Anglikana Tanzania, jambo letu la tarehe 11 badala ya kulifanya tarehe 11 lifanyike tarehe 12. Na kwa nini lifanyike tarehe 12? Tarehe 11 ndiyo siku ya mazishi ya Job Ndugai, na viongozi wote wa serikali wote wataelekea Kongwa, na mgeni wetu rasmi naye ni sehemu ya viongozi wa kiserikali, kwa hiyo ataelekea kule. Kwa tarehe 11 itakuwa ni ngumu yeye kupatikana, lakini akapendekeza tarehe 12. Maana yake baada ya mazishi kule Kongwa watapanda ndege waje walale Chato, na baada ya Chato asubuhi Jumanne watawasha magari kuelekea Ngara, sio Ngara tu, kwenda Murugwanza.